Huyu ambaye nampa usaidizi akiwa mwenyewe au tukiwa pamoja, tunatakiwa tuikatishe barabara moja kwa moja na tusiende mshazari barabara, tutakuwa sio sahihi, kwa sababu nimeona maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma kule katikati ya mji kuna sehemu ambazo kuna keep left au roundabout ambayo kuna sehemu za zebra crossing, alama za punda milia, ambapo unaona mtu anatoka sokoni, badala ya punda milia ziko hapa, lakini anaziacha anapita huko. Tukumbuke kwamba eneo hili liko kwa mujibu wa sheria na taratibu. Endapo hutalifuata au utafuata taratibu hizi, kuna uzembe wa wenye vyombo vya moto kama nilivyosema, magari, tela, pikipiki za miguu miwili almaarufu bodaboda na bajaji miguu mitatu. Sasa endapo wewe mtembea kwa miguu umekuwa mzembe ukamsababisha mwenye gari akakugonga, tunasema mwenda kwa miguu alikuwa mzembe. Lakini vile vile mwenye gari akaja akakugonga kwenye kivuko cha punda milia, tunasema dereva alikuwa nini? Mzembe. Kwa hiyo wenye vyombo vya moto wana uzembe wao, waenda kwa baiskeli wana uzembe wao, watembea kwa miguu wana uzembe wao, wasukuma mikokoteni wana uzembe wao, wanaoongoza wanyama nao wana uzembe wao. Tukumbuke kwamba katika vivuko hivi vyote wapo wanaoswaga wanyama, wanaochunga wanyama, na nyinyi miongoni mwenu si wafugaji. Kuna taratibu za namna ya kuongoza wanyama katika vivuko maalum. Kama hakuna kivuko cha kuvusha wanyama, tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabango ya bendera nyekundu na nyeupe ambayo kuna hizi alama hapa, hizi alama za pembe tatu tunakutana nazo sana barabarani. Hizi ni za onyo, tahadhari. Kila kitakachochorwa hapa maana yake ni kuchukua tahadhari kwamba hatua 50 au hatua 10 kuna kitu fulani, labda kuna maporomoko. Umeona hii kivuko cha nini? Cha mnyama, eh? Sasa kivuko hiki ndio mahali maalum kwa wale wanaofuga au wanaochunga wanyama, wanapaswa kuvusha mifugo yao mahali pale, wakitoa tahadhari kwa watumiaji wa barabara ile, kwa maana ya watumiaji wengine kama wenye vyombo vya moto, watembea kwa miguu na baiskeli na kadhalika. Wanatoa bango la bendera nyekundu na bendera ya bango ya kitambaa cheupe, wanakinga eneo lile kwa kuonyesha kwamba kuna mifugo inataka kubadilisha uelekeo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na huo ndio uvushaji salama, na wale tunawaita ni madereva wa mifugo. Kwa hiyo hao madereva wa mifugo wakienda ndivyo sivyo, ziko hatua mbalimbali ambazo zinapaswa wachukuliwe, kwa sababu gari kama linakuja mwendo mkali likaja kugonga ng'ombe kama sita, maana yake ni makosa kwake, lakini pia anapata madhara. Lakini kama anatumia kanuni hizi za kuvusha mifugo kama inavyotakiwa, maana yake huyu dereva anayeenda spidi maeneo yale hakuchukua tahadhari kufuatana na alama hizi, atachukuliwa hatua za kisheria. Tumeelewana? Na fidia kupitia sheria ya bima namba 13 ambayo inaangalia vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini pia hata wewe mtembea kwa miguu ukashindwa kuvuka mahali ambapo panaonyesha hapa ni sehemu tambarare na kuna kivuko cha pundamilia, ukavuka kwa mfano kwenye kona, kwenye mlima, kwenye mteremko na mahali ambapo barabara nyembamba kuna daraja, ukavukia pale, ukigongwa, tunasema ule ulikuwa ni uzembe wa tembea kwa miguu au uzembe wa marehemu. Wakati ushabadilishwa jina unaitwa marehemu. Kwa hiyo inawezekana wazazi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wanakuhusu watabaki wanasononeka, na inawezekana kabisa wewe ndio, yani yeye ndiye alikuwa anategemewa, yani yeye ndiye alikuwa anaangalia familia ile, ukoo ule, ndio ameondoka kwa uzembe wa namna ile. Huoni kama ameacha kilio, maumivu. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie usalama wetu kwanza, alafu angalie kwa jirani yako. Ukifanya hivi, hakika tutabaki salama. Na kwa kuwa maandiko yanasema usiangamie kukosa maarifa, maarifa ndiyo hayo. Na katika barabara zetu, hii barabara mpya, utakutana na alama hizi. Hizi alama zote zinatoa, kwa mfano ya kijani inatoa maelekezo kwamba ukienda hivi unapata huduma ya hospitali, ofisi za serikali, maji, umeme na kadhalika. Lakini ziko nyingine zinazoelekeza maeneo ya maegesho, Zingine zinaelekeza madereva namna ya kutoa kipaumbele. Kutoa kipaumbele unapoendesha gari, ukifika kwenye makutano ya barabara kama msalaba, utoe kipaumbele kwa anayetoka kulia kwako. Lakini kwenye mzunguko au roundabout, tumeona madereva wengi wanalazimisha anayetoka kushoto anatakiwa mgoja aliyekwisha ingia kwenye mzunguko apite kwanza, alafu ndio apite. Lakini unapokuwa kwenye barabara kama hii msalaba hivi, ukitokea kule lazima usimame uyapishe magari yanayotoka kule yafanye nini? Yapite kwanza, ndio na uingie barabarani. Basi uwiano huu ndio unaoleta mwafaka katika matumizi mbalimbali ya barabara. Na alama hizi za usuri au alama za sakafuni ndizo zinazoongoza madereva na wasiyapite magari mengine, hasa kwenye kona, kwenye mlima, kwenye mteremko na maeneo mengine ambayo pengine kuna kivuko cha punda milia. Lakini niseme kwamba mimi mtembea kwa miguu ninapofika kwenye kivuko cha punda milia nichukue tahadhari ya kutosha na kuto kujidanganya kwamba ni sehemu yangu ya kujidai, mimi naingia tu pale bila kuchukua utaratibu wa kuangalia au kutumia kanuni ya uvukaji, kuangalia kulia, kushoto, alafu kulia tena, kama ni salama nivuke. Kufanya hivyo sote tutabaki salama salimini. Kama kaumri kako ndio kama hivyo na ukabembeleza utafika. Tusije tukamsingizia Mungu tukasema kwa kudra za Mungu muda ulikuwa umefika, kwa mapenzi ya Mungu muda umefika. Hapana, Mungu ni mwema na mwaminifu na anaangalia waja wake. Kwa hiyo ni wewe sasa kwa uzembe wako au kwa kutokuwa na maarifa ndio umepelekea nini? Kifo. Kwamba ulikuwa unaendesha baiskeli hukutaka kufuata kanuni na sheria za usalama barabarani, obvious utagongwa. Na ukishagongwa inawezekana ukapata majeraha ya kudumu au ya muda. Naposema ya kudumu ina maana kwamba umevunjika mguu ukakatwa. Yes, ya kudumu hayo. Lakini ukichubuka chubuka ukapona ndio tunasema ya muda. Lakini kichwa, kwa mfano mnaopanda pikipiki, kofia ngumu ni muhimu. Kofia ngumu ni muhimu kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 12 ambalo linamtaka mwendesha pikipiki au mwenda kwa pikipiki pamoja na abiria wake wavae kofia ngumu kwa maana ya crash helmet ya kuwakinga na hatari wanapokuwa safarini. Kwa hiyo wale ambao wanapakizana mishikaki kama ile tunayochoma choma kwenye vijiwe kule, basi wanajizalilisha. Kwa hiyo ni vizuri tuepuke kupakiana mishikaki. Tuepuke kufanya nini? Kupakiana mishikaki ili tubaki salama, lakini tuvae kofia ngumu. Lakini kama ni abiria, kila wakati ukipanda bodaboda ukiona anaenda mwendo mkali, mwambie bana, safari ni yangu sio yako, punguza mwendo, mimi sina haraka. Kama hutaki nishushe, nitachukua bodaboda mwingine. Obvious atakuwa na utii. Lakini wewe ukasema niharakishe na mwai mtendaji, mtendaji karibu ataondoka, atakuaisha, lakini sio kukuaisha kwa mtendaji, atakuaisha kuzimu. Tutakukuta kule mochwari, jambo ambalo sio kusudio la serikali wala langu, sio. Sisi tuwe na upendo, tuwe na upole, tuwe na subira, tuwe na unyenyekevu ambao unaleta uwiano wa upendo katika jamii nzima, kwamba matendo yanayofanywa na vijana wetu ambaye yanahatarisha maisha yetu tuyakemee kwa nguvu zote. Niseme katibu kata, katibu tarafa, mtendaji wanao wajibu wa kusimamia sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani katika maeneo yao, na lakini pia kuorodhesha vijiwe vyote vya bodaboda na kuwapatia elimu, na pale inapoonekana kwamba kuna uhitaji mkubwa wa wataalamu wanaweza wakafuatilia, kwa sababu kila kata ina askari polisi na askari polisi ule wajibu wake mkubwa ndio huo.
Kwani shida iko wapi? Tunalo. Maski hamna. Corona Sasa umekutana na watu wawili watumie kioo, mtu akushike.
Kwani hapa mna askari polisi hapa?
Itakuwa si akili hiyo.
Wako kata. Sasa kutoka kata kuja hapa si rahisi. Kwa hiyo watumieni wale, mkiona kwamba wana uhitaji wa askari wa usalama barabarani kuja huku, basi atakuja na yeye atawajibika katika eneo lake kutoa elimu ya usalama barabarani ili sote tuendelee kubaki salama.
Hapo huyu jamaa ananipigia ile
Hapa jamani, nimezungumza mengi na wanasema mtu mzima akiambiwa jambo huwa mara nyingi hakurupuki, huwa anadumu, anatafakari, alafu analifanyia kazi.
hiyo na pale
Uongo kweli?
lake.
Mtu mzima Haka kadawa kadogo tuwape, ili na nyinyi muendelee kufanya nini?
Sisi hatukuvuka Sio ungeenda
Kusimamia, kwa sababu serikali haiwezi kufika kila mahali, lakini serikali ina mkono mrefu.
Safi sana.
Ndio maana kuna wakuu wa serikali za mitaa na lakini kukawa na askari wa kata, tarafa ambao wanawakilisha serikali moja kwa moja kupeleka taarifa mbalimbali.
Weka spidi ile spidi nani katika sisi tukashindwa kuongeza ile imeshajaa au nimekataa?
Amina. Haya, kuna swali lolote? Karibu.
Asante sana. Mimi naomba niulize hivi, kwenye bango hilo nimeona kuna alama moja imeandikwa go, ikiwa na maana nenda. Kama ulisimama mahali unaondoka, si ndio? Sasa kuna alama pale ya stop, iko stop moja iliyoandikwa na bango nyekundu na maandishi meupe, na bango moja jeupe limeandikwa na alama nyeusi. Je, kuna utofauti gani kati ya kusimama huku kwenye alama ile nyeupe na huku nyekundu?
Asante. Huyu mzee amefanya jambo jema. Sisi kuna kitu kinaitwa Scholar Patrol au Junior Patrol ambayo inafanywa na wenzetu wa usalama barabarani, kwamba ile la kijani ambalo lina maandishi meupe yameandika go, maana yake ni kwamba endelea na safari iwapo ni salama. Endelea na safari iwapo ni salama. Kama si salama usiendelee. Lakini ile la stop isikupe shida. Kuna mahali pengine unalazimishwa, kwa mfano rangi ya blue na nyekundu, kule ndani kuna blue, ile inakulazimisha fanya kwenye kibao cha round, lakini kama kile chekundu kinakukataza usifanye. Kama kuna alama ya P unakatazwa usiegeshe pale, lakini ukikuta rangi ya blue iko pale inakulazimisha fanya hivi, kile kilichoelekeza kama ni kupita pita hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwamba simama simama, kama ni stop imekwambia stop, haijalishi ile rangi. Kuna rangi nyingine inakulazimisha na ile pembe tatu mraba ile kitakachochorwa pale kinakwambia kwamba ni chukua tahadhari na kinakuonya pia. Kama dereva ametoka huko hajawahi kupita hapa, akakutana na kibao cheupe tu na rangi nyekundu cha pembe tatu, kinamwambia chukua tahadhari. Inawezekana mita 100 amekutana na kile kibao, labda alikuwa anaenda kilomita 80, kile kibao kinamwambia kwamba chukua tahadhari. Baada ya mita 50 au 100 tena atakutana na kibao chenye kuangazia Q kwamba hapo barabara kuna maporomoko au kuna mteremko mkali au kuna kona kali. Kwa hiyo kule alikuwa anamwambia chukua tahadhari, lakini anaenda kukutana na tatizo lenyewe au jibu lenyewe kwamba sasa wewe huku unakokwenda unataka uende mwendo mdogo kwa sababu kuna kona kali au kona imepindapinda mara mbili mara tatu. Tumeelewana wazee? Kwa hiyo maana hizi alama ni maelekezo ambayo yanamsaidia dereva kuendesha. Yaani zile alama ndio usemi wa barabarani, zinaongea na dereva, zinamwambia kwamba fanya hivi, fanya hivi. Ukifika hapo unataka kwenda sijui inaitwa
Mahomanyika.
Mahomanyika kwenye kata, pinda kushoto, pinda kulia. Hata kuta mtu huko, kwa mfano sisi tulikotokea huko tumepata shida kidogo, lakini baadaye tukapata mtu akatuongoza, vinginevyo tusingefika. Naona hata wenzetu waliokuwa wanakuja na vifaa vingine wamepotea wakarudi. Lingine, swali lingine?
Asante. Mimi niulize swali. Kwanza niwashukuru kwa ajili ya kuseminisha au kutoa elimu kupitia usalama wetu sisi raia. Sasa swali la msingi kabla halijawa swali, ninaomba, nina rai kwenu kwamba mrudie tena safari ya kuja kutoa elimu Mahomanyika kutokana na mahudhurio hafifu. Si wote, maana hapo kwa hesabu hatufiki 50. Na Mahomanyika haikaliwi na idadi ambayo mnaitazama hapa. Walio wengi zaidi sisi hata moja ya tatu hatufiki. Sasa ninaomba mfanye hivyo tafadhali, wataalamu wetu, mrudie kwa wakati kutoa elimu kama ulivyotangulia kueleza kwamba Simba alikuwa akirudi sasa amekuja wapi? Chini. Hilo ni ombi. Lakini swali jingine sasa niseme, ninarejelea kwenye alama za pundamilia, zebra. Unakuta barabara ndio hiyo hapo, lakini kuna zebra.
Sasa raia unakuja unaingia kwenye alama ya kupita, umetazama kama ulivyoelekeza, hakuna gari, hakuna gari, unapita, lakini kuna madereva wakorofi. Ninaliuliza hivi juzi tu, hata siku tatu hazijapita, zebra ya kutoka Jamatini kusini kwenda relini, amekuja bwana mmoja na kabajaji pale, anakuja gari kule zimesimama, huku amesimama, lakini ana kabajaji, akaja through na hawa wanapita kwa miguu, nikamtamania. Sasa swali la msingi, katika zebra huku sisi walio wengi ni wakulima, wanatoka huku wanakwenda mashamba. Anapokwenda shamba ana jembe, ana hengo na silaha zingine zinazofanana na hizo. Anakuja dereva mkorofi, wanakutana kwenye zebra, alafu anatwangwa na hengo, unakuta pale we afisa usalama barabarani, janga kama hilo inatafsiriweje hapo?
Asante muuliza swali. Niseme kwamba haya yote ni kwa ajili ya upungufu wa kutokuwa na elimu, kwa sababu hawa vijana wetu ambao wanaendesha vyombo vya moto sasa ndio wanakurupuka, wanaendesha hawana leseni, na hao sasa jeshi la polisi kipaumbele ni kutoa elimu, kufanya operation na usimamizi wa sheria. Kuna mambo mengi hayatangazwi, lakini jeshi la polisi linakuwa na doria kwa ushirikiano na taasisi zingine ili kuhakikisha kwamba watu wanabaki salama. Na huyo mmoja mmoja, kuna operation zingine tunasema kwamba nyakua nyakua, kwamba inawezekana tumetoa elimu hapa, lakini kuna wale wachache wanaofanya mapuuza kama ulivyosema kwamba tangazo limetolewa kwenye kata au kwa mtendaji, kutakuwa na kikao na wageni ambao watakuja kutoa elimu, lakini mtu mwingine anasema ngoja kajaze tenki huko, saa hizi siwezi kwenda. Sasa wanaofanya mapuuza ndio wanaoangamia. Kwa hiyo niseme kwamba jeshi la polisi na taasisi nyingine wataendelea kutoa elimu kwa sababu ndio kipaumbele katika maeneo mbalimbali, hususan katika hii barabara ambayo inajengwa ni mpya na wananchi wanaona ni kitu kipya kigeni kwao. Kwa hiyo ndio maana serikali wameipa kipaumbele. Hii ni fezi ya kwanza. Tumekuja tumezunguka katika kata mbalimbali na tarafa mbalimbali katika maeneo ambayo barabara hii inapita. Kwa hiyo baadaye kwa mfano phase 2, phase 3 kabla barabara haijakamilika. Kwa maana hiyo sasa tuna hakika kwamba jamii ya maeneo haya watapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo shime wote kwa umoja wenu, mkisikia tena kuna kitu kama hiki kinakuja, kwa sababu kabla hatujaja kutoa elimu tunapita kwanza, tunatoa taarifa kwenye kata na kwa mtendaji kwamba kuna moja mbili tatu, na mtendaji anawalati watu wake kwamba siku fulani wataalamu watakuja hapa, kama ambavyo wataalamu wa ukimwi na wataalamu wengine wamekwisha pita kutoa elimu. Kwa hiyo nawasihi wale ambao kwa leo hawakupata bahati ya kuja, basi mkawape taarifa kwamba bana, huko kuna mambo mazuri, kwa sababu sisi hatuwezi kulazimisha mtu aje kwenye kikao kwa sababu tumjui. Lakini na mimi nimeamua kutumia kipaza sauti hiki ili wengine wanaosikilizia waote wasikie. Lakini lingine lishanitoka sasa.
Kwenye alama ya zebra.